Mpaka kuwa comedian, mchekeshaji, watu wenye vituko kama ulivyoniambia, mnawachekesha watu wenye hela.
Mm. Yeah. Mm. Ndio, ni kweli kabisa.
Nini yani, ulijijuaje kama wewe hii kitu unaweza? Yani ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia?
Yeah. Mimi kwanza kabisa mimi tangu shuleni tulikuwa ni wale watu wenye misifa. Unajua wale watu wenye misifa, unakuwa unalipwa hela ukamtanie mtu na kuta unamtania mtu viatu mpaka analia au anakulipa. Labda unasema kumtania mpaka alie 50, kumtania mpaka akaseme kwa mwalimu unakuta imeenda hadi 70. Yaani unamtania mtu mpaka anatoa machozi. Kwa hiyo mkiwa na ugomvi wale wenyewe watoto, maana watoto wenye hela walikuwa hawana maneno mengi. Sasa sisi Mungu alitufanikiwa, akili tulikuwa hatuna ila midomo. Kwa hiyo sasa mimi ilikuwa ndo kitengo changu hicho pale shuleni. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mwenye hiyo tabia zile yale masifa wanayaita. Kwa hiyo nimeenda nayo yale masifa la saba, nimeenda nayo hadi form 1, form 4, alafu yakabaki sasa ukishafeli vile ndio unakuja kugundua yale uliokuwa unafanya yalikuwa ni maujinga, kwa sababu wakuwatania utawatoa wapi wenzio wote wako shuleni, unabaki peke yako nyumbani. Sasa unaanza kuishi serious, kwa masifa yanaisha. Kwa hiyo mimi sikuwahi kujuaga kama labda najua kuchekesha, ila tu nilikuwa ni mtu mwenye matani. Sasa katika kujitafuta tafuta, kuna mwaka wakawa wamekuja watu wa Cheka Tu pale Mbeya ya kutafuta wachekeshaji, na mimi nikaona naweza kuchekesha, nikasema niende pale.
Ndio, ndio.
Ndo pale ambapo sasa Mungu akasema ni kweli kile sio misifa tu, ni kipaji. Ndo hadi leo nikaja hapa Dar es Salaam.
Kwa sasa yale masifa yanakuingizia mpunga.
Ya, yakageuka. Sasa hivi sasa yamegeuka, imekuwa ni kitu cha ambacho hata mzazi anaomba umfundishe mtoto wake. Nimekuwa mfano wa kuigwa.
Hivi mimi nitaweza kweli leo kufanya interview?
Kweli yani ni huzuni.
Ni huzuni.
Yeah.
Okay, nimefurahi sana.
Yeah.
Kwa ndipo ambapo ulipoanzia.
Nilianzia. Yeah. So.
Oh, sawa sawa. Na kwenye swala lako la UMC, hivi Eliudi ukisimama pale mbele kweli mike kwa kwanzia bi harusi anaingia, si anaangua cheko mpaka anafika pale mbele.
Sasa kwenye harusi huwa najitahidi sana nifuate ratiba.
Protocol.
Unajua watu wanakuja pale wanakuwa wamelipa michango. Mtu alipe 70,000 unaanza kumletea vituko tena. Wanakuwa wakali, wanasema tu muda muda muda. Kwa hiyo nafuataga ratiba.
Mpe unafuata ratiba.
Ila nikienda kwa ajili ya hiyo kazi basi nafanya hiyo kazi ya kuchekesha.
Oh,
Kwa hiyo naweza nikawachekesha watu ila sio kwa kukaa kwenye ucheshi zaidi. Nafuataga ratiba sababu harusi zinaeleweka ratiba yake inapokuwa.
ratiba. Muda wa kazi wa MC unafanya UMC, muda wa kufanya vichekesho unafanya vichekesho vyako.
Yes, nafanya UMC ya. Esho nafanya vichekesho, ndio.
Au, ni jambo jema sana.
Yeah.
Sasa Eliudi, wewe mimi nakuona mama ni mweusi na baba ni mweusi, au Wanyakyusa asili yao ni weusi?
Ni weusi ila sasa ndo kuna kuzidi. Kwa mfano sasa mimi hii imepita kwenye kiwango cha kawaida. Kwa hiyo ndo maana unakuta ukisimamisha na Wanyakyusa wengine unaona hii kuna zile grade, kuna grade 1 ile ambayo sasa mimi niko ile ya juu kabisa pita.
Ya mwisho.
Kwa hiyo nikikaa hivi na mzee ye mwenyewe naona anasemaga hiki kweli chuma hiki. Mzee naye ni mweusi lakini mama kidogo ana kale kaweupe kambao, unakajua kaweupe fulani kakupaka mafuta yoyote. Kwa hiyo mama yeye siwezi kumweka kwenye hili kundi, lakini mimi ndogo hiyo yangu rangi imejishindilia. Anasema rangi imejishindilia. Mimi mweusi kwa kweli.
Eliudi, Mungu amekupa jina kwa sasa hivi, unafahamika mdogo wangu.
Kwa kweli hilo ni kweli na ya kabisa.
DM yako vipi, ina usalama?
DM iko salama.
Maono, maono, maana kuna message kule
Kwa kweli DM iko salama, na nyingi ninazozingatia ni zile watu wakija wakiwa nataka niwafanyie matangazo ndo ninazofungua. Zingine zote najua mimi ni shetani amejiinua hapa.
lakini zinasumbua.
Zipo, hatuwezi kusema hazipo, nitakuwa muongo. Zipo sana tu DM zipo ya.
Na unaziweka sawa.
Zipo. Na dili nazo na zingine na dili nazo, wengine tunawashauri. Kwa hivi ulivyo ungejikita kwenye mambo ya kuuza online, mimi nitakudanganya na mtu. Kwa hiyo huwa najitahidi kuziepuka.
Eliudi, umeoa?
Ni hapana, bado sijaoa.
Bado? Tutegemee.
Hilo kwa kila muamini, hilo ni jambo linatakiwa kwa, yani lazima.
Hilo ni njia tuiendeayo. Maana ndo sherehe mbili zilizobaki, ya kuzaliwa tayari, ije hii ya kuoa, ndo tusubiriage ya kufa kama ikitokea opportunity.
Kwa hiyo tutegemee kwamba
Siku za usoni hapo. Lazima.
mtu atavaa suti.
Nimechoka we, yani we kufua nguo, kuosha vyombo.
Sasa ni kufua nguo kweli uongo.
Kulala peke yako.
Labda kulala peke yako.
Ungekuwa na watoto. Yani nyumba zinatisha huko tulikopanga kama Makongo kule. Yani no, hatari kwa kweli. Hatari. Kukaa peke yako.
Sasa mimi leo namfanyia Eliudi interview, yeye ndo ananifanyia mimi interview, mbavu zangu zinaniuma. Sio watu wangu wa kamera wanakufa mbavu, watu wangu wa nini hawana mbavu. Lakini ndio maana yani hii kitu ni kwamba unacho original kutoka ndani.
Yeah, kweli. Yeah, ni kweli.
So unajua kuna ile za kujifunza, lakini vingine ni vya kuzoea, kwa sababu tunabidi kwanza ukiingia tu tukikuangalia tunaanza kucheka.
Yeah.
Mimi nimefurahi umefika hapa, umeitikia wito. Unataka ufike wapi kuhusu komedi yako? Komedi ni vipi unavyofurahia, unatamani ufike wapi, uwe kama nani?
Yeah. Mi kiukweli na kwa sababu hata the way ambavyo nimeanza kufanya hiki kitu nilikuwa naona tu ni kusudi la Mungu. I wish niwe mkubwa kwenye level ambayo huwa namwambiaga Mungu anipe nafasi ambayo nitafika sehemu ambapo Mungu sasa atasema hapa ndo nilipokuwa nakupeleka. Unajua mimi kuna wakati kwa sababu hiki kitu sikuwahi kukiona kama kukipicha kwamba nitakuwa hivi. Kipindi vile naamini nina akili, nilikuwa nasema nitakuja kuwa rubani au daktari. Sasa Mungu alivyonipa hiki, kwa hiyo kuna wakati nafuata tu instruction zake. Ndio maana mimi hata ninavyofanyaga comedy zangu mwenyewe sielewagi, lakini watu wanafurahi.
Ndio.
Sasa natamani mimi kuja kuwa MC mkubwa sana sana, ila kutokea huku ambako niko.
Sasa.
Kwa hiyo huku najua huku nikiwa mkubwa basi ndo ninavyoufikia upande ule.
Kule.
Kwa hiyo taka niseme Kiingereza.
Sasa.
Ukitolea ufafanuzi hapa kingenichanganya. Bora neno limekauka leza wewe. Kwa hiyo kule the way ninavyokuwa mkubwa huku naamini kule kwenye ile ndoto ambayo ninayo kwenye UMC itakuwa inasukumwa na ukubwa wa huku. Kwa hiyo ndio maana naomba tu Mungu huku anipe nafasi nifanye kwa viwango ambavyo viko ndani yangu.
Kabisa.
Yaani nisiumie. Mimi sitaki kabisa niteseke na hii kazi. Yaani usikie nimekonda kwa ajili ya vituko itakuwa ni aibu.
Utakuwa.
Utaona wewe naye muongo, muoga. Ya. Yaani natamani kuwa hivyo mtu mkubwa, ya nifike mbali, nifanyike ni kwa ajili ya pia vijana ambao nao wako wanapambana.
Ufike mbali.
Mimi napenda sana watu ni wengi sana wanakuja, unatu inspire, unafanya nini? Natamani Mungu anipeleke huko kwa utukufu wake, kwa sababu mimi ninamuonaga tu ni Mungu kwa chochote ninachofanya. Nasema mimi naweza kuwa sio bora sana katika makomediani, sio bora, wanaweza wakatoa list ila kuhusu kibali na neema ya Mungu hivyo ndo ninavyo. Nasema hivyo, hicho ndo ninacho. Hicho mimi nina kibali sana. Hiyo ndo nasema kila siku.
Na kibali ni kila kitu.
Ndio kila kitu. Kwa hiyo nataka mani Mungu anipeleke kwenye, yani asinipe kitu ambacho kitafanya iza nianze kuona mimi ndo nastahili.
Kila kitu.
Kwa hiyo kama Sulemani, mimi Sulemani wa Kinyakyusa, anipange na hekima, anipe na umaarufu. Hekima sio siku mama kawa anapiga simu nasema mama sasa hivi msumbufu. Kikanipeleka pabaya. Kwa hiyo Mungu aniketishe ambapo nitakuwa naweza kupahendo. Nisichanganyikiwe. Unajua kuna kipindi unaanza kuona mzee msumbufu. Unaanza kusema huyu naye si angesoma. Kuona mzee alichezea shule. Unaanza kumshauri mzee ungesoma. Hivi.
Mungu akusaidie, na sisi tunakuombea ufike mbali.
Aha.
Furaha yetu kukuona unaenda mbali.
Amen. Amen.
Kuna siku utamiliki kitu chako mwenyewe, utasimamisha na wengine wasioweza.
Hilo ndo la kukazia.
Hichi ndo ambacho tunakihitaji sana.
Amen.
Hata kama wadhamini wanatuona, Eliudi yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi.
Yeah. Amen.
Hii kuhusu vituko mnavyosema kuchekesha na nini, haina shida. Yaani tu wadhamini kama mpo jamani, karibuni tumsupport kijana wetu, anaweza.
Ndio. Na mtu dada anaweza kawa nyumbani kule ana gari amelipaki tu halina mtu akanipa. Tunaamini kwenye kupokea vitu vikubwa. Mwaka huu ni wa kuongezeka. Basi alisema kwa hiyo kama una gari unaona limekaa tu, kwani lipate kutu mimi?
Mpe Eliudi. Yeye atalisukuma kama kawaida, mafuta atajua jinsi ya kuweka.
Nipe gari. Nitajua mimi. Ya, nitajua ya nishinde na mafuta basi bora niangamie. Kwa mwanadamu wa namna gani? Kwa kweli itakuwa jambo la aibu. Ya.
Eliudi, unapenda chakula gani?
Unajua kwanza kupika kabla ya hapo.
Kwa kweli. Hilo ndo jambo la kwanza nafikiri ndo kipawa kilianza kuinuka. Unajua njaa zamani, mama anaenda kwenye biashara, anatega mtego, anaacha maharage yalikuwepo tangu jana, anaacha unga peupe.
Mm.
Sasa unarudi shuleni, wenzetu tu wale walikuwa wakishua wanakuta chakula kipo. Kabla ya chakula wanakuta hata mikate. Sasa unafika unakuta kakaratasi, pikage ugali na wadogo zako.
Mm.
Kwa hiyo una usongo, utakula mbichi hata miezi miwili, lakini baadaye ukajua. Kwa mimi nilijua mapema sana kupika chakula sana. Kwa hiyo najua tena, najua ambavyo navipenda mimi.
Mm.
Vingine mambo ya kuniambia ndizi na samaki hapana, ila wali, samaki, njegere, njegere, maharage ya nazi, patera, hivyo ndio vitu vyangu.
Mm. We mtaalam
Na tumaini nato. Tumaini ndo hatujawahi kunisumbua. Unajua maini uzuri yanajipika yenyewe.
yenyewe.
Yani vitu vyenyewe havinisumbui. Kwa hiyo kuna vyakula yani mimi hata sihangaikagi kwa kweli.
Mm.
Najua kupika na napenda kwa kweli kula.
Mm.
Ya hii neema namshukuru Mungu na hajaninyima appetite. Kwa kweli nina nakula vizuri mama.
Appetite unayo, unakula baba.
Hilo ndo yani katika mambo nitasema peupe ni hili la kula.
Mm.
Na chakula hili sio hata kusema nikuandikie kwenye message, hili ni peupe tu, nipe nile. Tunateseka sana.
Inabidi Mungu akupe mtu anayejua kupika pia.
Na hilo ndo huwa nasisitiza.
Kwa sababu unapenda kula.
Mwanamke analeta tusufuria tudogo kama tu akunawia, apikage mwanamke chakula. Chakula hata njaa ikikushika saa 8 usiku na amko na pakua kinaisha usiku mmoja, sio vizuri kwa kweli.
Unapokuwa unakula. Mm.
Ndio maana hata mimi namuomba Mungu hela ili kiwemo ndani.
Mm. Huwa unakula masaa yote wa kupika.
Awe mvivu yeye tu, lakini chakula kiwemo ndani ya. Unaona?
Tuna sisi na tunakuombea upate mwanamke ambaye anaweza kupika, maana asiyeweza kupika wewe hakufai.
Amina. Atarudi kwao haraka sana.
Mm.
Yaani maana itakuwa ni mateso. Sasa wa nini? Yeah.
Eliudi, tunaomba utupe kichekesho kimoja chochote tu ambacho wewe unakiona unakipenda, unakielewa, maana sisi tuna vingi tunavipenda na tutaviweka. Yaani tuna enjoy kwanza ukiongea sauti yako ya Kinyakyusa, ukianza tu sisi tuna enjoy.
Yeah. Sema sasa vichekesho, yani hamna kazi ngumu ya kusema tu.
Mm.
Yaani kuwapa watu nawaza ni hiki. Sema mimi tu nina nani nakumbuka, unajua nilivyokuja Dar, kuna tabia unatoka nazo Mbeya unakuwa hazibadiliki.
Mm.
Kwa mfano hii ya kila kitu kushtuka wakikwambia bei. Nilishtuka ndizi 2,500, sisi kule ni kipambo kizima kichane. Kwanza nilivyoenda nazo nikarudi, nikasema mama hujanirudishia change. Akasema yani, nikamwambia ndizi umenipa 2. Sasa moja 250. Nikapiga simu nyumbani kumwambia mama. Yaani kuna vitu nilikuwa nasemelea sana Mbeya. Sasa ukikaa hapa da, kuna tu vitu tu unatupata afu unaanza kuona maisha ya Mbeya ulikuwa unateseka sana.
Eh. Mm.
Sana, yani unaona mlikuwa mnaishi kwenye ziki.
Mm.
Yani hiyo mambo ya kusema sukari muunge kikombe kimoja mgawane wawili, huku unajiungia mwenyewe tu inabaki unaweka kikombe.
Mm.
Kule yani sukari kibaki ni kesi, mama anakisusa na maji kunywa hata kama umeshiba. Ulikuwa unaweka nyingi ya nini? Au umeunga moja imekolea sana, mama kionja anaiongezea maji mgawane wote. Sasa nilivyofika Mbeya hii sasa likizo ya kwanza, maana mimi saizi si ndo na Christmas moja da.
Mm.
Bado hii ya pili Mungu tena akinipa neema.
Mm.
Kwa nilivyorudi Mbeya, yani kuna vitu umebadilika wewe hujui. Chenyewe nikaona hadi mimi nimebadilika, kitendo cha mama nilimkuta jikoni. Napika sasa, sisi tunapikia kuni kule. Ni kile kitendo chenyewe nikamuita nje yani kwamba naona moshi unanitesa.
Mm.
Wewe mama toka nje tuongee. Kwanza alivyotoka mwenyewe aliniangalia, afu na mimi ndo nikajua. Kwani nimebadilika. Mimi wangu sasa mama toke kwenye moshi. Wakati zamani ndo tunalia umo umo chakula jikoni na tulikuwa tunashiba, macho yanakuwa mekundu hadi yanajitakatisha yenyewe. Kwa kuna vitu fulani mimi nikikumbuka hata mwenyewe nikienda Mbeya ndo hiyo.
Mm.
Yaani unakaa kuna kakiburi fulani ka uzima kala kuingia, unamwambia mzee hivi hujapata shule yoyote ukajiendeleza kimasomo. Unaanza kuona mzee bado ana muda wa kutengeneza maisha.
Ukiuliza tu umetoka Dar es Salaam.
Umetoka Dar. Yaani kuna manyanyaso pale nyumbani wanakuwa nayo. Yaani unavyohadisia habari za Dar, mzee anakuwa yuko makini na mama yuko makini.
Mm. Mm.
Hadi nawaambia zima TV, wanazima TV, wewe ndo wanakusikiliza. Kwa hiyo umesema Mlimani City. Sasa pale yani hawaruhusu mtu yoyote. Wewe bora umetuambia. Basi wanakushika unaenda jela, ambia unaenda jela kabisa.
Kwa kuna vitu ni vya uongo, lakini ukiwaambia kweli wanavyokuwa excited, Kiingereza kimekuja. Yaani huwezi kukikataa. Kimeanza kuja kule ninakoshinda. Unajua tofauti napita pita sana pale maeneo ya Ardhi University. Kwa kuna maneno yananirukia. Kwa ni hayo tu, mimi namshukuru Mungu.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.